Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unarejea katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, basi tunakuomba ufanye hivyo muda huu kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea michuano ya AFCON mwaka 2023 ambayo inaendelea kulindima na qualify stage kuhakikisha timu zinaweza kufuzu kuendelea na michuano hii kwa upande wa hatua nyingine inayofuata. Kwa upande wa AFCON, kikosi cha Taifa Stars kitakuwa dimbani leo katika uwanja wao wa nyumbani kuhakikisha wanazitafuta alama tatu nyingine ambazo zitaendelea kuwapa nafasi ya wao kuwa katika wakati mzuri wa kufuzu kuendelea na michuano hii ya AFCON. Ikumbukwe mchezo wa kwanza dhidi ya Uganda ulipigwa nchini Misri katika uwanja wa Ismailia, ambapo Taifa Stars waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1 kwa mtungi mbele ya Uganda, goli ambalo lilipatikana kupitia mshambuliaji wao Simon Msuva ambaye aliweza kupata assist safi kutoka kwa Mzamiru. Mzamiru alivyompatia Dickson Job, Job basi aliweza kuweka cross ambayo Simon Msuva aliweza kutupatia goli la uongozi katika mchezo huo na mchezo kutamatika kwa goli 1-0 na Simba Taifa Stars kuibuka na ushindi wa alama tatu katika uwanja wa Ismailia. Mchezo wa pili utakuwa ni marudiano, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa Machi 28 mwaka huu katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Taifa Stars watakuwa wakimkaribisha Uganda kuhakikisha wanazitafuta alama tatu muhimu za kuendelea kuwapa imani ya kuendelea na michuano hii ya AFCON kwa mwaka 22-23. Amezungumza na kuweka wazi kwamba kuna wachezaji ambao wanaenda kuikosa mechi hii kutokana na sababu ambazo zimeendelea kuwa nje ya uwezo wake. Wengine wamepata majeraha, lakini pia wengine fitness yao imeendelea kuwa dhaifu, lakini pia imeenda mbali zaidi, wengine mazingira ambayo yamewakuta Tanzania imekuwa ni changamoto kulinganisha na mazingira ambayo wamekuwa wakicheza ligi za nje. Amezungumza na kuweka wazi kwamba kuna wachezaji ambao tutawakosa licha kuwa tulikuwa tunawahitaji katika mchezo wetu, lakini pia tulikuwa tunawahitaji kusudi waendelee kuweka striking force. Lakini pia amezungumza wachezaji hao ni kama ifuatavyo. Ameanza na mchezaji wa kwanza ni Yusuf Kagoma. Mchezaji huyu ataenda kuikosa mechi ya marudiano ya Taifa Stars dhidi ya Uganda, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, na kuweka wazi kwamba amepata majeraha wakati wa mazoezi, hivyo huenda kwenye mchezo wa marudiano akakosekana katika substitution au pengine kwenye first 11, kwa sababu hatujui mipango ya kocha kumtumia katika mchezo wa pili. Lakini pia Sospeter Bajama naye ataenda kukosekana katika mchezo wa marudiano wa Uganda dhidi ya Taifa Stars ambapo ulikuwa unaenda kupigwa Machi 28 mwaka huu. Lakini pia amemzungumzia Edmund John, naye ataenda kuikosa mechi hii katika mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda ambapo utaenda kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia amemzungumzia pia Abdalla Mfuko, naye ataenda kuikosa mechi hii ya marudiano. Lakini pia amezungumza kwa kosa hao kumekuwa ni changamoto, lakini anashukuru ameweza kupata wachezaji ambao wataenda kureplace nafasi zao. Hapa nikiwa namzungumzia Bwana Ani Shomari Kapombe, lakini pia nikimzungumzia Hussein Zimbwe Junior bado ameendelea kuwepo na wameunganishwa katika kikosi, hivyo anaamini wataenda kupunguza yale magepo ambayo yangeonekana, na wanaamini striking force iliyoongezwa itakuwa na nguvu zaidi, na wanaamini wataenda kufanya vizuri katika michezo hii. Kwa hiyo amezungumza na kuweka wazi kwamba anaamini wachezaji walioongezeka wataenda kuziba mapengo ya wale ambao wamepungua katika kikosi chetu, licha kuwa wote walikuwa na umuhimu na wote walikuwa na nafasi nzuri ya kuhakikisha wanalipigania taifa, lakini pia kuzitafuta alama tatu ambazo zitaendelea kuwapatia nafasi ya kuendelea na michuano hii ya AFCON. Lakini pia kocha mkuu Adel Amrouche amezungumza kuweka wazi kwamba anachokiomba sasa hivi ni mashabiki wa Tanzania kujitokeza kabisa kuwapa morali wachezaji wao katika dimba la Benjamin Mkapa kuhakikisha wanashinda mechi hii. Kumbukwe mpaka sasa zaidi ya tiketi 10,000 zimeweza kupatikana free kabisa kutoka kwa rais wetu kuhakikisha Watanzania wanakuja kushuhudia kabumbu safi kusudi waweze kuisupport timu yao ya taifa kusudi waendelee kuwa katika kwenye wakati mzuri. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe tunaomba utani on alama notification kusudi uweze kuwa wa kwanza. Till next time, bye bye.